Boriti la Anga.
Binadamu amepewa viungo mbalimbali katika mwili wake kama vile masikio, pua, macho, mdomo na vingine vingi vinavyopendezesha mwili wake. Lakini macho ya binadamu yameumbwa vizuri kwa Mwenyezi Mungu kwa mfano wake yeye mwenyewe. Pia sifa nyingi huongelewa kwa wanawake kuwa wana macho mazuri, ambayo ni macho legezi, macho madogo yenye kubembeleza, macho gorori, na wengine husema mpaka Kiingereza kuwa eyes from China. Ndivyo hivyo hivyo hata kwa upande wa wanaume, lakini asilimia nyingi ni kwa wanawake. Binadamu kapewa macho na Mwenyezi Mungu ili kuona mambo mazuri na mambo yenye kuogofya ambayo yatamsaidia katika shughuli zake za kila siku. Hivyo macho ni ogani kubwa sana katika mwili wa binadamu, na ukiyatunza vizuri macho yako, basi utaishi kuona vitu vingi vingi zaidi katika ulimwengu huu. Ulimwengu unaadhimisha miaka 9 tangu kutangazwa kwa azimio la kupambana na magonjwa mataifa ya tropiki ambayo yanapuuzwa. Moja kati ya magonjwa hayo ni trakoma, ugonjwa wa macho ambao unasambazwa sana na nzi na kusababisha upofu. Hivyo basi, jicho ni sehemu ya mwili inayomwezesha mtu kuona na pia ni ogani inayotambua mwanga na kutuma habari zake kwenye ubongo. Mashirika mengi yanayojihusisha na macho ulimwenguni, kutokana na maelezo tofauti tofauti ya kila shirika, yanasema kwamba jicho la binadamu linaweza kuzoea mazingira kutokana na wewe umelizoesha vipi katika mazingira unayoishi. Ndiyo maana watu kama wavuvi wanaovua samaki ambao muda wote wanakuwa ni rafiki sana na bahari, wanakuwa na uwezo mzuri wa kuona ndani ya maji. Ingawa kiasi cha maji ambacho yanaweza kuingia katika macho kinafanana na majimaji yaliyoko kwenye macho, haiwezi kuonesha mwonekano mzuri. Ili kutatua tatizo hili kwa kutengeneza mfuko wa hewa uliopo katikati ya jicho na maji. Hivyo basi, macho ni moja kati ya viungo muhimu sana katika mwili wa binadamu ambayo yatamsaidia binadamu kutawala katika mazingira yake anayoishi. Jicho ni kiungo ambacho kipo sensitive sana, ambacho kikipata hitilafu kidogo tu huleta madhara makubwa. Na matatizo ya macho yapo mengi, pia ni tofauti tofauti, na baadhi ni kama vidonda, maambukizi kupelekea macho kuwasha, presha ya macho, kupasuka kwa mirija ya damu, ukungu pamoja na kukua kwa conjunctiva. Na sababu kuu za matatizo hayo ya macho ni upungufu wa lishe, maambukizi, kisukari, kurithi na pamoja na tabia ya kusoma kwenye mwanga hafifu au mwanga mkali. Na pia matibabu ya hospitali yapo mengi, ikiwa dawa za maji, na kama tatizo lako ni kubwa hupewa miwani ambayo utatakiwa kuwa unabadilisha lensi ya miwani kila baada ya muda kadri macho yako yatakavyokuwa yanaendelea. Hapa tupo katika taasisi ya macho ambapo tutapata mafunzo zaidi na maelekezo juu ya swala la macho.
Hii ni wiki ya macho duniani, kwa kawaida inakuwaga tarehe 10 na kilele chake ni tarehe 14 Oktoba kila mwaka. Sisi kama Optical Center huwa kila mwaka tunaadhimisha maadhimisho haya siku ya macho duniani. Na kuadhimisha kwetu huwa tunatoa ofa kwa wananchi wote kuja kufanya vipimo vya macho bila gharama yoyote. Kwa hiyo kama ni mtu atakuja atapima macho, hatutamchaji chochote kwenye upande wa kupima na kutambua shida yake kwenye macho yake. Kwa kawaida kwa wateja wote ambao wanakuja wanatoka sehemu mbalimbali, wanakuja ofisini kwetu. Mtu akija lazima afungue file, atafungua file kwa wale ambao wako kwenye ofa lakini ya siku ya macho duniani. Mtu atakuja atafungua faili, then ataenda kumwona daktari. Baada ya hapo ataambiwa shida yake nini. Aidha kuna matatizo ambayo labda ana mtoto wa jicho, tutampa referral kwa sababu sisi sasa hivi ni specialized eye clinic, kwa hiyo tunafanya na operation kabisa. Kwa kama ikatokea mtu amepatikana na shida yoyote, aidha ni operation, atafanyiwa operation, au kama ni masuala ya miwani, basi tutampatia miwani, sababu tuna maabara ambayo inatengeneza miwani kwa vizuri sana.
Kwa jina naitwa Mkunde Kibwana, mimi ni optometrist na mmiliki wa Optical Center ambayo ni kliniki ya macho, makao yetu makuu yakiwa hapa Tunatoa huduma mbalimbali za kupima macho. Tunapenda sana tuwafikie watu wengi na tunapenda sana tuelimishe jamii kwenye masuala ya kujua afya ya macho. Ikifika mwezi wa 10 ambao tunajua kwamba ni mwezi ambao kuna kilele cha siku ya afya macho duniani, tunapima macho bure. Kwa mfano, tunatoa coupon ikiwa ni hapa Kawe, Tegeta, Mbagala na Kigamboni, waje kupima macho bure na kujua afya ya macho yao. Na zoezi hili linakuwa kwa mwezi mzima, yaani wiki ya kwanza ya Oktoba mpaka wiki ya mwisho ya Oktoba. Likija kwenye suala la magonjwa ya afya ya macho, yako mengi sana sana, lakini mimi kuna magonjwa mawili nataka niongelee hapa. Gonjwa la kwanza ni presha ya macho. Na huu ugonjwa ni kwamba ni presha ya macho inakuwa iko juu na mtu hawezi kujua. Atajua pale atakapoenda kucheki afya ya macho yake ili agundue ana hilo shida au hilo tatizo. Kwa nini nakipa kipaumbele ugonjwa wa glaucoma au presha ya macho? Ni kwa sababu inasababisha upofu ambao mtu akigundua mapema anaweza akaepuka au ukazuilika. Okay? Kwa hiyo ninaona watu wengi au wagonjwa wengi, na wengi wao wakiwa na umri mdogo wamekuwa vipofu kwa sababu ya glaucoma, na ni kwamba tu walikuwa hawajawahi kucheki afya macho yao. Okay? Kwa hiyo hali ikawa inaendelea kubadilika, pressure iko juu, wanapata mabadiliko kwenye macho yao na hatimaye wanakuwa vipofu just because walikuwa hawajawahi kucheki macho yao wakagundua hiyo shida. Kwa hiyo wangegundua shida mapema zaidi ni kitu ambacho wangeweza kujikinga na kujikinga. Tatizo la pili ambalo tunaliona kila siku ni cataract, au kwa Kiswahili tumeweza kusema mtoto wa jicho. Sasa unakuta watu hawaoni, wako manyumbani, wengine tumeficha ndugu zetu yani vijijini kwa sababu hawaoni. Lakini ni kwamba tu ukimleta huyo mtu mwenye cataract kwenye kituo kama chetu, tukifanya uchunguzi, ni tatizo ambalo linaweza likatibika, yani akafanyia operation huyo mtu alafu akaweza kuona vizuri tena. Kwa hapo nimeongelea magonjwa mawili. Gonjwa la kwanza, mtu ukiwa kipofu huwezi kutibika, na gonjwa la pili, mtu anakuwa kipofu au hawezi kuona vizuri, lakini akileta kwenye kituo cha afya tutamchunguza, tutamshauri, then anaweza akafanyia operation ili aweze kuona vizuri. Ushauri wangu mkubwa nikija kwenye masuala ya macho ni kwamba kama mtu una shida ya macho, ni vyema kwenda kwenye vituo sahihi kupata huduma hiyo. Uende kwenye kliniki za macho zilizosajiliwa na zinazotambulika na Wizara ya Afya, okay? Au uende kwenye hospitali ambacho yenye kitengo cha macho ambao utapewa ushauri wa kupata matibabu. Ninachotaka kuhamasisha hapa ni ile tabia ya watu kununua dawa, okay, bila kufanyia uchunguzi au kushauri dawa ipi ya kutumia, au kuvaa miwani ambayo sio yako au ambayo sio kipimo chako wewe hapo, au unanunua tu miwani mtaani unaivaa, okay, ambayo inakuwa labda sio sahihi au sio ya kipimo chako. Kwa hiyo ushauri mzuri kwamba jali macho yako, yapende macho yako kwa kwenda kupata huduma sehemu sahihi, na kama unahitaji miwani basi uvae miwani sahihi. Napenda umeuliza kuhusu, umetaja magonjwa, umesema ukimwi, umesema kisukari, umesema na malaria. Sasa kisukari pia ni kitu ambacho tunakiona sana kwenye kliniki zetu. Kuna visukari vya aina mbili, kuna type 1 wanasema na type 2. Mimi nitaongelea ile type 2 ambayo mtu anapata ukubwani, na mara nyingi mtu anakuwa nacho kisukari lakini hajui. Nataka nikuhakikishie kwenye kliniki zetu hizi mara nyingi sana tuna watu wanakuja tu kupima macho, lakini tukichunguza afya macho yao tunaona tayari ana mabadiliko ndani ya macho yake akiadhiria kwamba ana kisukari, lakini mtu hajui. Kwa watu kama hao tunapeleka kwenye tuwarifaa hospitalini kwa madokta wao, tunawashauri wakacheki sukari yao, na mara nyingi wakirudi wanajikuta kwamba mambo si sawa. Wana sukari ya muda mrefu ambao wengine wameshakuwa vipofu kwa sababu ya kisukari kile kimeathiri mishipa ya damu ndani ya macho, au wana kisukari cha muda mrefu sana ambao imepelekea kuleta kutoona vizuri. Kwa hiyo ni vizuri sana mtu kucheki afya, hata kama haumwi au hata kama unaona vizuri, basi tuyape macho kipaumbele, uhakikishe kwamba at least mara moja kwa mwaka unacheki afya ya macho yako. Kwa kweli inasikitisha sana ninavyo kuta watu Au watu wanaletwa hawaoni, na ni kwamba tu labda angekuwa anaweza kutoa hiyo hela kufanya hivyo vipimo, okay, angeweza kuja mapema zaidi labda na kuweza kupata matibabu mapema zaidi. Kwa hiyo mimi napenda kujaribu kugusa jamii yote irrespective kama mtu ana uwezo au hana uwezo. Ndio maana utaona vipeperushi vyetu tumevigawa locally, hatujaenda kwenye maofisi au nini, tumeenda kwenye jamii, jamii ambayo tuna uhakika kwamba labda wana changamoto kidogo kwenye fedha zao, yani hawezi ku afford kuja kupima macho. Na always response yake ni kubwa sana kama mnavyoona hapa. The whole of this month response ya watu kuja na vipeperushi vyetu, kwa sababu tumeandika namba, tunaona wote, almost wote waliochukua, waliopata hichi kipeperushi wanakuja kupima macho.
Mimi naitwa Mr. Aden Ndagile Mwakiambiki. Ninaishi maeneo ya Mbezi Beach. Kwa hiyo Optical Center ni eneo ambalo linatusaidia sana kwa mambo ya macho, na hasa watu wenye matatizo ya macho, watu wengi wameponea sana hapo kwa jinsi, na mimi ni mmoja kati ya waanzilishi. Ilitokea tu baada ya tangazo lao la Optical Center, nikaona ngoja nije nipime, kwa sababu kwanza nilikuwa najisikia kama macho yana mchanga mchanga nini. Sasa wakati wa kusoma nilikuwa napata shida, kwa hiyo ikabidi nije nikapima, wakanipatia miwani na kama miaka 4 5 iliyopita, sababu kama nilivyokuambia ni mwanzilishi. Kwa hivyo nilipokuja ndio kwanza alikuwa anaanza. Kwanza nilichogundua ni kwamba ni tofauti na sehemu zingine zote ambazo niliwahi kupita, kwa sababu niliwahi kwenda sehemu zingine lakini sikupata vifaa ambavyo unaweza ukapima na ukaridhika kwamba kweli umepima macho kama Optical Center. Optical Center ni sehemu maalum ambayo hata ukipimwa unaridhika kwamba umepimwa kutokana na vifaa walivyo navyo. Ni vifaa vizuri na vinakuonyesha na dokta anakueleza kila kitu kile kinachotokea. Na washauri kwamba macho ni kitu muhimu sana katika mwili wa mwanadamu. Utakapopoteza macho, ina maana umepoteza nuru ya mwili wako. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu kusonga mbele au kufanya maendeleo kwa ajili ya kukosa macho. Ni vema watu sasa wapime macho yao, waangalie macho yao, je, ni salama? Je, ni wazima? Na kama ni salama, basi dokta atamwambia, hana yana, anamwambia kabisa kwamba hii ni salama, endelea. Na kama kuna tatizo anamwambia kabisa unatakiwa ufanye hivi, tengeneze hivi, rekebisho hivi, ndivyo anavyosema. Tatizo langu mimi ilikuwa ni kutokusoma kwa uhakika. Nilikuwa nikisoma maandishi nilikuwa naona siwezi kusoma vizuri, lakini sasa hivi nasoma vizuri bila matatizo. Kwa kweli nashukuru. Optical Center ni kama mkombozi wa macho yangu mimi, na nafikiri na wengine nao watakapokuja hapa na wataona haya naongea kwamba ni kweli naongea sahihi.
Hayo yalikuwa maelezo mbalimbali kutoka katika watafiti wa macho na wenye weledi wa juu zaidi kuhusu swala zima la macho kwa binadamu. Mashirika mengi duniani au ulimwenguni huadhimisha swala zima la macho kila baada ya mwaka mmoja na kutoa mafunzo mbalimbali ni jinsi gani unatunza jicho lako na mambo yapi unatakiwa kuzingatia, na pia hutoa mafunzo mengine kama magonjwa ya macho ambayo unaweza ukakumbana nayo na tiba mbalimbali za macho ambazo zitakusaidia katika utunzaji wa macho. Hivyo maadhimisho haya huwa na mafunzo mengi kwa binadamu. Mwanafalsafa mmoja alishawahi kusema ya kwamba tumepewa macho kujifunza na sio kujifunga. Sasa hatujui alikuwa na maana gani, lakini lengo lake kubwa alikuwa anaongelea macho kwa binadamu. Hivyo basi, kama unataka kutatua matatizo ya macho na kuwa na afya njema, lishe ni muhimu sana katika mwili wako, na kuwa makini na kujikinga na vitu hatarishi ambavyo vitasababisha athari katika macho yako. Hayo yalikuwa machache kutoka katika DSJ Online TV, na niwashukuru wote waliofanikisha kuiandaa makala hii katika adhimio hili la macho ulimwenguni. Naitwa Arnold Sebastian, au wale wa Facebook pamoja na Instagram wanapenda kuniita Nordis Black Panther.
Boriti la anga.